Nimekuja hapa Chuo cha Walimu Morogoro MOTCO kwa ajili ya kuhudhuria mafunzo ya siku 2, kwa sababu shule yangu ni miongoni mwa shule teule ambazo zitaanza kwa awamu ya kwanza kutoa elimu ya mafunzo ya amali. Ingia kwenye kujifunza sasa nini tufanye kwa ajili ya kwenda kuanza utekelezaji wa mashuleni kufundisha mkondo wa amali. Nashukuru kwa nafasi hii adhimu niliyoipata kama mwalimu, na ni matarajio yangu baada ya mafunzo haya nitaweza sasa kama mwalimu kwenda kutekeleza kile ambacho serikali ilitarajia kwa ajili ya kufundisha watoto ambao baada ya masomo haya, baada ya kusoma hii elimu ya ufundi au mafunzo ya amali, watakuwa na uwezo wa kupata ujuzi pamoja na zile theories, lakini watakuwa na ujuzi wa kuweza kuuzika kwenye soko la ajira au kujiajiri wenyewe, kutokana na kwamba watakuwa hawasomi tu vitu kwa nadharia, wanasoma, wanapata ujuzi wa kuweza kukabiliana na maisha ya kila siku. Kwa mfano, mtoto akimaliza kidato cha 4 tayari labda amejifunza mafunzo ya ufundi, labda umeme au michezo kama shule yangu inavyofanya. Akiondoka pale ana uwezo wa kuajiriwa popote na au kujiajiri mwenyewe. Nadhani itaipunguzia mzigo serikali wimbi la watu wengi wasiokuwa na ajira katika jamii.
Mafunzo yamekwisha kuanza na kimsingi tunayafurahia kwa sababu yamefungua ufahamu wetu na kujua ni nini tunakwenda kutekeleza kwenye huu mtaala mpya wa uboreshaji ambao ni matokeo ya maagizo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwaomba TET pamoja na taasisi zote zinazohusika kupitia mtaala wa elimu na kuuboresha ili kuwe na mabadiliko. Utekelezaji umefanyika na tunaona sasa Tanzania inakwenda kuwa na nuru mpya kwenye upande huu wa elimu, kwa sababu vijana wetu wanakwenda kuwezeshwa kwa namna ya tofauti kabisa, kuwaandaa waweze kuwa na kitu cha kufanya licha ya elimu ya kawaida watakayoipata. Masomo haya ya amali ni kumwandaa kijana aweze kuchagua kufanya kile atakachokipenda katika ngazi yoyote, ngazi ya kati mpaka ya juu kabisa. Tunayafurahia haya mafunzo kwa sababu kuna vijana wengi walikuwa wanamaliza darasa la 7, kidato cha 4, lakini hawana cha kufanya. Lakini sasa hivi licha ya elimu ya kawaida tutawawezesha kuwa na ujuzi wa kufanya mambo mbalimbali, iwe ni ufundi seremala, ujenzi, ufugaji wa nyuki, samaki, michezo na kadhalika. Hayo yote wataweza kuyamudu vizuri na kupata vyeti vyenye viwango tofauti tofauti kulingana na ufaulu wao, lakini pia watakuwa na uwezo wa kuyafanya na ikiwezekana kuajiriwa au kujiajiri wenyewe. Kwa hiyo ninaishukuru sana serikali kwa kuliona hili ni la muhimu, na sisi walimu ambao tumepata nafasi hiyo ya kutekeleza maono ya serikali tuko tayari kuifanya kazi.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.